Unaona, ukienda nchi za Sweden au nchi za magharibi wameshaanza kutumia huu mfumo au tunaita kwa Kiingereza the beast system, au kwa Kiswahili tunasema mfumo wa mnyama, ambaye mnyama ni taifa la watu tu wanaotawala, ambao Mungu aliwapa mamlaka kulingana na Ayubu ya 9:24. Ayubu ya 9:24 anakuambia dunia imepewa mikononi mwa waovu. Unaona, kwa hiyo ukienda nchi za magharibi kama Sweden, sasa hivi Sweden, kila mwananchi wa Sweden ana hiyo microchip ambayo ndio alama ya mnyama. Microchip kwa Kiswahili ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo itakuwa na taarifa zako zote, ambayo kwa Kiingereza tunaita biometric data. Unaona, hiyo kompyuta ndogo utakayowekewa chini ya ngozi yako itakuwa na biometric data zako zote. Tunaposema biometric data, lile neno bio linamaanisha mwili wako. Bio. Ndio maana kwenye huko sekondari kuna somo linaitwa biolojia. Unasoma kuhusu wanyama. Kwa hiyo unaposema bio, lile neno ni kifupi cha biolojia. Biometric, ile metric ni teknolojia. Kwa hiyo tunaposema biometric data tunamaanisha ni teknolojia inakuwa ndani ya mwili wako. Hiyo ndio alama ya mnyama, inaitwa the mark of the beast. Kwa hiyo tuende tukasome kwenye Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 13:15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudiao sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo hii sanamu ya mnyama inayoongelewa hapa, anaongelea utawala wa Rumi. Unaona, anaongelea utawala wa Rumi. Tunarudi tena kwa wapumbavu wachache. Kuna watu wanasema kwamba hii sanamu ya mnyama, kwamba mpinga Kristo atakapokuja kutawala atatengeneza sanamu kubwa ambalo kila mtu atakuwa anaabudu. Hii sanamu ya mnyama hapa tunasema ni metaphoric, au haya ni mafumbo. Sanamu ya mnyama hapa anamaanisha utawala wa watu, anamaanisha mfumo, intaneti, sijui nini, ushoga na mambo kama hayo, ndoa za jinsia moja. Hiyo ndio inaitwa sanamu ya mnyama, au kwa Kiingereza tunaita the image of the beast. Unaona, ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza, hili neno sanamu ya mnyama hapa inamaanisha the image of the beast. Unaona, inamaanisha the image of the beast, au kwa Kiswahili sasa ndio tunasema sanamu ya mnyama, au tunasema kivuli cha yule mnyama, au matendo ya yule mnyama, au kwa maana rahisi tunasema umagharibi. Hizo unakuta mpaka Mnyakyusa siku hizi amekuwa shoga. Hiyo ndio tunaita the image of the beast. Mnamwabudu mnyama ambaye ni utawala wa Rumi. Kwa hiyo tusome 16, anakwambia 16 naye anakwambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Unaona? Hii chapa kwa Kiingereza tunaita the mark of the beast. Kwa Kigiriki tunaita kalagma, ambayo hiyo kalagma kwa Kiingereza tunasema an insertion, unakuwa inserted na teknolojia chini ya ngozi yako, ambayo ukienda kuangalia kwenye mzizi wa hili neno kalagma inamaanisha galaxy, ambayo hilo neno galaxy kwa Kiingereza tunasema a palisade, ambayo kwamba hiyo alama ya mnyama au hiyo kompyuta ndogo ukubwa wa punje ya mchele, hiyo ndio alama ya mnyama. Na kwa huu ugonjwa mpya unaitwa coronavirus, ukienda kuwekewa, kwa sababu chanjo za coronavirus zitakuwa zaidi ya tatu. Ukienda kuwekewa chanjo ya kwanza, chanjo ya pili, chanjo ya tatu, ukimaliza dozi unapewa passport, ambayo hiyo passport itakuwa na biometric data. Nilikuwa naongelea hilo neno biometric linamaanisha nini? Hiyo neno biometric ni muunganiko wa maneno mawili, ambayo hiyo bio inamaanisha biolojia na metric inamaanisha teknolojia. Kwa hiyo biometric ni teknolojia unawekewa chini ya ngozi yako, itakuwa na taarifa zako zote. Kwa hiyo hiyo alama ya mnyama au tunaita the mark of the beast, hiyo ni teknolojia Katika huu mfumo wa utandawazi. Unaona huu mfumo wa utandawazi. Kwa hiyo katika huu mfumo wa utandawazi tunakoelekea kuna kitu kinaitwa the Internet of Things. Kwa hiyo hiyo alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo utawekewa chini ya ngozi yako, na nchi za Ulaya washaanza kuwekewa. Kwa hiyo ni swala la muda tu, itafika mpaka huko. Kwa hiyo usichukue alama ya mnyama, hakuna toba ukichukua alama ya mnyama, au unaita the mark of the beast. Na hawa wachungaji wenu mnaenda kusali huko hawajawaambia kwamba alama ya mnyama ni nini. Kwa hiyo tunarudi, anakwambia, nitarudia kusoma kwa sababu hiki ni kitu cha msingi sana. Sio huko kanisani mnaambiwa kitabu cha Ufunuo hakijafunuliwa, hakijafunuliwa mpaka lini? Kwanza Ufunuo wa Yohana jina lenyewe linajielezea kwamba ni ufunuo, alafu nasema hakijafunuliwa. Kwa hiyo nitarudia tena kusoma kwa nguvu. Nakwambia, naye awapo wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume na kipaji vyao vya nyuso. Hii ndo alama ya mnyama, au kwa Kiingereza tunaita the mark of the beast. Wewe umeenda kanisani, umesali leo, haujaambiwa kitu kama hiki. Sasa mimi ndo nakwambia kuna kitu kinaitwa alama ya mnyama au the mark of the beast inakuja. Kwamba utake usitake, ukubali usikubali, hiyo sisi haituhusu. Sisi tupo kukwambia hapa kuna teknolojia inaitwa the mark of the beast. Na hilo neno beast linamaanisha mnyama. Ndio maana hata kwenye mpira unapokuwa unashabikia mpira, wale wanaokuwa wanatangaza mpira wanakuambia leo Cristiano Ronaldo alikuwa anacheza katika beast mode. Ile neno beast linamaanisha mnyama, au ile neno beast linamaanisha utawala. Unaona? Kwa hiyo katika utawala huu wa Rumi, kwa sababu sasa hivi tupo chini ya utawala wa Rumi, ndio tulipo sasa hivi. Ndio maana unaona makanisa kama kanisa Katoliki pale. Ile kanisa Katoliki pale bado inakuambia kwamba tupo kwenye utawala wa Rumi. Ndio maana inaitwa Roman Catholic. Hata jina linajielezea. Roman Catholic. Lile neno Catholic linamaanisha universal, kama ni dini ambalo litakuwa universal. Kwa hiyo tunarudi kwenye the mark of the beast. Huwa unaona kwenye Hollywood movie, na kuna wengine wanaangalia Hollywood movie hata waelewi. Waelewi wanachokiangalia ni nini. Siku hizi karibuni kila movie ya Hollywood inakuonyesha huu utawala mpya au huu mfumo mpya. Kwa mfano ukiangalia movie inaitwa The Matrix. Unaona kuna movie inaitwa The Matrix. Kuna movie mbili zinaitwa The Matrix ilitoka, The Matrix 1 na The Matrix 2. Swali. The Matrix 1 inakuonyesha ni jinsi gani huu mfumo au hii teknolojia mpya itakuwa inatumika. Ndio maana ile neno Matrix, ambalo hiyo neno Matrix inaenda kwenye lile lile neno biometrics. Ambayo hiyo bio kama nilivyokuambia na matrix ni mfumo wa internet, au kuna maneno mengine kama biotech. Ndio maana hata chanjo ya corona inaitwa biotech. Chanjo ya corona inaitwa messenger RNA biotech. Unaona? Kwa hiyo kuna sababu kwa nini marais wengi wa Afrika wanakataa chanjo ya corona. Sio kwamba wao wanataka ufe, kuna sababu. Unaona? Kuna sababu kwa nini marais wa Afrika wanakataa chanjo ya corona.
Kwa sababu tu lile neno chanjo ya corona linavyoitwa inaitwa messenger RNA biotech, sorry. Biotech. Kwa hiyo ikimaanisha bioteknolojia, ni teknolojia ambayo itaunganishwa na mwili wako. Wazungu wanasema the internet of things. Kwa hiyo hilo neno alama ya mnyama, hilo neno alama kwa Kigiriki inaitwa kalagma. Kwa Kigiriki inaitwa kalagma, ambayo hiyo kalagma inamaanisha, ukienda kuangalia kwenye maana za hiyo neno kalagma, inamaanisha unaingiziwa kitu chini ya ngozi yako. Kwa Kiingereza chini ya ngozi yako inaitwa epidermis. Kwa hiyo ile kitu inayotumika kuingiza ile alama ya mnyama ndio inaitwa kalax, au kwa Kiingereza tena tunasema a delivery system. Unaona, a delivery system. Kwa hiyo hicho kitu kitakuwa ni cha hiari. Kwa hiyo turudie tena, anakwambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Kwa hiyo kama tulivyoona, hiyo itakuwa ni biometric au ni teknolojia ambayo itakuwa sehemu ya mwili wako. Ni sawa na simu sasa hivi ilivyo. Sasa hivi simu imekuwa ni sawa na sehemu ya mwili wako. Ni teknolojia ya nje, lakini imekuwa ni sawa na sehemu ya mwili wako. Kuna watu hawawezi kulala pasipokuwa na simu. Kuna watu hawawezi kufanya kitu chochote pasipokuwa na simu. Kuna watu wengine wanaenda mpaka bafuni na simu. Kwa hiyo sasa hivi simu imekuwa ni sehemu ya mwili wako. Na kwa hiyo wazungu wakaja wakafikiria ni namna gani ya kukuunganisha wewe na kompyuta, au ni namna gani ya kukuunganisha wewe na teknolojia. Unaona? Kwa hiyo kama hii simu ilivyo ni sehemu au ni pati ya mwili wako. Kwa mfano watu wengine wakiwa wanakula yuko na simu, akiwa kitandani yuko na simu, akiwa kwenye gari yuko na simu, wengine mpaka wanaenda bafuni kuoga akiwa na simu. Kwa hiyo kwa ulimwengu tunaoenda au tunasema kwamba internet itakuwa ni sehemu ya mwili wako, au internet itakuwa ni part ya mwili wako. Kwa mfano ukienda kumsikiliza mtu anayeitwa Elon Musk, kuna mwanasayansi huko Marekani anaitwa Elon Musk. Kwa hiyo yule Elon Musk amekuja na kampuni yake inaitwa Neuralink. Kuna kampuni inaitwa Neuralink. Hilo neno neuro linamaanisha ni ubongo au inamaanisha mfumo wa fahamu. Hiyo link ni kuunganisha. Kwa hiyo kampuni yake inahusisha na namna ya jinsi gani unaweza ukaunganisha ubongo na kompyuta. Unaweza ukaunganisha ubongo na internet. Unaweza ukaunganisha ubongo na kitu kilichoko nje. Hiyo inaitwa Neuralink. Ndio maana Biblia inakwambia watapokea alama ya mnyama Katika kipaji cha nyuso zao. Hayo si mambo ambayo tunasubiria miaka 10 ijayo, kwa sababu huyu jamaa Elon Musk anakwambia kampuni yake inayoitwa Neuralink kufikia mwisho wa mwaka huu atakuwa na uwezo wa kukuwekea kompyuta ndogo yenye ukubwa wa hiki kidole. Unaona? Kwa hiyo kufikia mwisho wa mwaka huu watakuwa na uwezo wa kuunganisha ubongo wako na kompyuta. Hiyo ni kampuni inayoitwa Neuralink ya jamaa anaitwa Elon Musk. Nadhani watu wengi wanamjua Elon Musk kwa sababu ni mtu maarufu. Unaona? Huko ndiko teknolojia ilikofikia sasa hivi. Uwezo wa kuunganisha ubongo na kompyuta. Kwa hiyo katika maelezo yake anavyosema, watakuwa na uwezo wa kutibu magonjwa kama upofu, watakuwa na uwezo wa kutibu vilema, watakuwa na uwezo wa kutibu magonjwa ya kisukari. Wanachokifanya, ile sehemu ya ubongo iliyoathirika wanaiunganisha na kompyuta, ndio maana inaitwa Neuralink. Kwa hiyo tunaishi kwenye siku ambazo tunashuhudia kutimizwa kwa unabii mbele yetu. Tunashuhudia kitu kinaitwa the fulfillment of prophecy, ambayo hii ni moja kati ya tunaita end time prophecy, au ni nabii ambazo zitaonyesha kwamba tunafikia mwisho. Watu wanaweza kufurahia kwamba ni teknolojia nzuri, lakini ni teknolojia ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Ndio maana Biblia inakwambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa wanyama, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo kwenye hilo swala la vipaji vya nyuso zao ndio nilikuwa nakuelezea hii kampuni ya Elon Musk inayoitwa Neuralink. Unaona hii kampuni ya Elon Musk inayoitwa Neuralink. Unaona, kwa hiyo Neuralink wao kufikia mwisho wa huu mwaka watakuwa na uwezo wa kukuunganisha wewe na hii kompyuta ndogo kwenye ubongo wako, na watakuwa wana uwezo wa kuangalia kwenye kompyuta zao na kuona jinsi gani ubongo unafanya kazi. Kwa hiyo hapa nimekutolea mifano miwili mizuri mikubwa, na hii mifano miwili mikubwa itakufanya uone kwamba Biblia sio storybook, kwamba Biblia sio storybook, kwamba mambo ambayo yanatokea sasa hivi unaweza ukayaunganisha na Biblia na yakaleta maana. Na mfano wa kwanza nimekutolea ni nchi ya Sweden. Nchi ya Sweden sasa hivi kila mwananchi wa nchi ya Sweden ana hiyo kitu tunaita microchip au kompyuta ndogo yenye punje ya ukubwa wa mchele ambayo wanawekewa kwenye viganja vyao vya mkono. Na nikakutolea mfano wa pili, huyu mtu anaitwa Elon Musk, yeye ana mpango wa kufikia mwisho wa mwaka huu kampuni yake itakuwa na uwezo wa kumuunganisha mtu, kichwa cha mtu na kompyuta. Sio wanakuunganisha kwenye kompyuta hapo wanakuacha hapo, wanakuwekea kitu tunaita microchip. Wanakuwekea kifaa kidogo cha kikompyuta. Wanakuwekea kifaa kidogo cha kikompyuta kwenye kichwa chako ili kuweze kusoma jinsi gani ubongo unafanya kazi. Kwa hiyo huko ndiko teknolojia ilikofika. Wana uwezo wa kuunganisha ubongo wako na kompyuta kuweza kusoma unafikiria nini. Kwa hiyo haya mambo yote yalitabiriwa kwenye Biblia. Kwa hiyo wewe Usije ukaona walioandika Biblia ni watu walikuwa wamekosa kazi. Na haya yanakuja kama maonyo kwamba alama ya mnyama inaitwa microchip au tunasema the mark of the beast imbioni, na itakuja na hili janga tunaita coronavirus.